Ya wanafunzi waliorudi walikuwa takriban 147, lakini baada ya kuwa tumerudi, serikali ikatupa maelekezo kwamba tukutane wadau wa elimu, Wizara ya Elimu yenyewe wakiwepo, bodi ya mikopo ikiwepo, pamoja na wawakilishi wa vyuo mbalimbali pamoja na wazazi. Kwa kile kikao tulichokaa kilitupa mwongozo kwamba kwa wanafunzi wanaotaka kuendelea na masomo basi waombe vyuoni, kisha vyuo ndo vitawasiliana na mamlaka husika kwa maana ya TCU. Kwa hiyo wanafunzi katika hao 93 waka apply vyuo, wakafanya maombi katika vyuo mbalimbali. Lakini jambo ambalo linatusikitisha ni kwamba wanafunzi wengi sana hawajajibiwa na vyuo mpaka saizi, zaidi ya wanafunzi 28. Lakini wanafunzi 41 ambao wamejibiwa na vyuo, walipofika vyuoni wamekutana na changamoto. Baadhi wanaambiwa kwamba TCU bado haijatoa verification kwamba wapate ID waweze kusoma chuo. Lakini cha ajabu zaidi, katika hao hakuna hata mmoja ambaye amepata mkopo. Kinyume kabisa na ule mwongozo tuliopewa mwanzo kwamba huenda hawa wanafunzi wangepewa mkopo. Pia changamoto nyingine, wanafunzi 54 walikuwa wameshamaliza kabisa masomo, wanasubiria vyeti. Kwa hiyo tulikuwa tumeomba kwamba hawa wanafunzi ili wasikae mtaani wakakosa cha kufanya, wakapoteza nguvu kazi ya taifa, basi angalau serikali iwatambue kwa namna fulani kwamba hawa wanafunzi walitoka Sudani, walimaliza masomo ila hawana vyeti, ili utambuzi huo waweze kuutumia maeneo tofauti tofauti, kwenye makampuni, kwenye viwanda, ili waweze kupata nafasi ya kufanya field, nafasi ya internship, nafasi ya training na kadhalika. Lakini pamoja na hivyo, hilo pia halijafanyiwa kazi. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali, faili la wanafunzi wa Sudani walichukulia umuhimu, kwa sababu hawa Watanzania hivi sasa wako mtaani na walikuwa wana ndoto kwamba siku moja wangekuwa na wenyewe wana nafasi fulani katika jamii, waokoe familia zao.